Vifaranga vya kuku wa kienyeji wa Kiswahili viko kama 20 hivi. Nimetotolesha kuku mmoja ametotoa vifaranga 11, nimewekea mayai 11, na wa pili ametotoa vifaranga 9. Wa pili alitotoa vifaranga 11 pia, lakini viwili vilikufa vikabaki 9. Kwa hiyo ninavifuga na ninavilisha starter na ninavipa huduma zote. Vikikuwa navipeleka Changanyikeni kwenye kundi la kuku wa kienyeji wa Kiswahili, kwa sababu nawapenda sana hawa kuku. Wakila vizuri nao wanakuwa vizuri, wanakuwa watamu, hawakomai tu ovyo ovyo kwa kujitafutia chakula. So I'm struggling. Inawezekana, play your part. Kuna mtu aliniuliza mbona jiko linakuwa na moto mwingi sana, huo moto hauathiri? Ule moto ulikuwa wakati wa baridi mwezi wa 6, kulikuwa kuna baridi sana kiasi kwamba yani hata ukiweka ule moto bado unakuwa mdogo, lakini chumba ninacholelea watoto ni kikubwa, kina madirisha makubwa sana, kwa hiyo kinaingiza hewa ya kutosha, na msimu wa baridi hadi ilikuwa linakuja la kutosha. Though nimeweka mapazia siyafungui na yafunga, naacha tu upenyo kidogo wa hewa kwa sababu baridi ilikuwa kali sana. So they were enjoying. Hakukuwa na joto la kutisha sana. Wewe mwenyewe inatakiwa uangalie ile joto. Ukikaa wewe mwenyewe humo ndani unaweza ukahimili ile joto? Kama mwenyewe unaweza ukahimili, basi hata kwa vifaranga hakuna shida, kwa sababu vifaranga vinakuwa viko vingi, vinahitaji hewa ya kutosha, vinahitaji joto. Badala ya wao kulala kukumbatiana na kulaliana, vingine vikafa, ukiwawekea joto, kila mmoja anatafuta sehemu yake ya kulala, kwa sababu joto lina mtawanyiko chumbani. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa anajitafutia sehemu yake ya kulala. Labda utakuta wamelala eneo moja, lakini hakuna aliyelala juu ya mwenzie kwa ajili ya kutafuta joto, au aliyelala chini ya mwenzie kwa ajili ya kutafuta joto. Na ile inaleta madhara. Mara nyingi vifaranga vingi vinakufa. Ukiamka asubuhi unakuta viwili vitatu vimekufa kwa sababu ya baridi ambayo inawashinda, wanaamua wakumbatiane. Na ndio maana kwenye ile buda huwa tunatoa zile kona, tunaondoa zile kona ambazo zitasababisha wao kujikusanya sehemu moja na baadaye kusababisha wao kufa. Kwa hiyo ule moto unakuwa sio mwingi kwa mazingira. Kwa sasa kwa sababu ni jua kali na joto, naekaga jiko moja tu, lakini wakati wa baridi naweka majiko mawili au matatu na moto naweka wa kutosha, ili kuhakikisha lile joto ambalo wangelipata kwa mama zao basi wanalipata katika chumba kizima. Na sometimes nachukua kiti nakaa pembeni mwenyewe navuta kasi kuona lile joto naweza nikastahimili. Nikiona mimi mwenyewe naweza nikakata half an hour, then no problem to the chickens. Kwa hiyo ni hivyo, tuondoa shaka. Unasoma hali ya hewa, lakini wewe mwenyewe pia unakuwa kipimo kwa ule moto unaoweka mle ndani. Then vifaranga wako watakuwa salama kabisa. Nadhani nitakuwa nimeeleweka. Hawa ni wa kienyeji pure. Walitaga mayai wakatamia, basi wakatotoa, nikawanyang'anya. Walipotoka tu ndani nikawanyang'anya vifaranga. Nilipowanyang'anya vifaranga, mmoja nimemwekea mayai ya kuku wa kienyeji, mmoja nimemwekea mayai ya kanga. Yaani sikuwapa nafasi, kwa hiyo wameendelea kuwatamia wakiamini mayai yale ni ya kwao, lakini kumbe vifaranga nilishawanyang'anya. Kwa hiyo unaweza ukamwatamisha kuku wako hata mara tatu mfululizo, lakini hakikisha anapotoka pale kwenda kupunga hewa nje anakutana na chakula cha kutosha. Asianze kuhaha kutafuta, ili awe na nguvu ya kuweza kugonga yale mayai. Kwa hiyo ndio hivyo tu. Asanteni, karibu sana katika chaneli yangu. Nawapenda wote, msiache kusubscribe. Karibu tujifunze, acha comment, share, pia like. Mungu awabariki sana, karibuni sana.